Karibu. Karibu Fatuma. Leo umekuja kunitembelea.
Karibu. Marahaba, hujambo?
Habari za huko?
Salama.
Kulikoni?
Toka asubuhi ameamka na amedondoka, mimi najaribu kumuinua ainuki, sijui hata tatizo nini.
Unasemaje?
Ndio hivyo, naomba tu uende ukanisaidie.
Wewe.
Sina hata msaada wa kunisaidia.
Rozi.
Atembei.
Ndio.
Ah.
Dada Rose. Twende.
Inabidi twende.
Viatu Fatuma, viatu.
Sasa
Viatu.
Fanya faster.
sasa wewe mitala zangu hizi hapa ndio chukua hata kike.
Wewe dada umekaa wapi? Twende.
Wewe. Ufi yangu imekuwaje?
Nimeishiwa na nguvu ghafla nikadondoka, mimi hata sijui nini kimenitokea.
Hey.
Rozi. Nini tatizo?
Mimi sielewi.
Fatuma.
Mwenyewe sielewi, yaani toka asubuhi nilivyomweka ndo kakaa hapa hapa, hajasogea kwenda sehemu nyingine yoyote.
Hey, hey, jamani.
Rozi, Rozi.
Jamani. Eh. Kwa hiyo miguu yani mimi sijaelewa bado. Ulikuwa yani ulikuwaje mpaka ukadondoka? Yani ilikuta hali gani mpaka ukadondoka hivi?
Nilikuwa nimesimama tu nikasikia kizunguzungu nikadondoka. Miguu ikawa imeishiwa na nguvu.
Hey.
Rozi, simama basi unikumbatie. Rozi.
Dada ndio unaniambia utakuwa hivi siku zote.
Rozi amka. Rozi.
Jitahidi.
Be. Mama mwenyewe. Unakumbuka siku ile nilikwambia nini? Eh? Sio kumbuka? Mambo uzingatie sana maisha. Yaani mimi kwa sababu mimi naelewa.
Naila, unafanya nini hapo mdogo wangu?
Anakuja kumla papai tu hili. Sasa sikiliza hili papai hili, sawa? Yaani mnakula leo, kesho, hili tayari lishaiva hili.
Haya basi.
Umeelewa? Yaani wewe liangalie vizuri usio na wasiwasi nalo.
Sasa lini mpaka lini?
Wewe nenda tu, wewe niachie mimi. Kwa wasiwasi gani? Wewe nenda tu. Sawa? Wewe niachie mimi yani.
Sasa mdogo wangu, mdogo wetu ndo kashaolewa. Inabidi sasa na wewe uoe. Tena umuoe mtoto wa chifu. Kwa sababu huwezi kumuoa Rose tena. Si unajua ashakuwa mlemavu. Hawezi kusimama, hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo ni lazima uoe mtoto wa chifu. Huwezi kumuoa Rose. Utatembea naye wapi?
Huo unyanyasaji sasa dada Bonge huo.
Unyanyasaji? Aya, nikikwambia Rose katembea naye, unatembea naye aje? Hawezi kusimama, hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo mimi unataka uniolee mwanamke ambaye atakayekuja hapa nioshe vyombo, nifue, nipike, hadi maana yule pale alipo hadi kila kitu anafanyiwa hapo hapo. Mimi kabisa Bonge mie nifanye kazi hizo? Ah, wewe siwezi. Pale alipo sasa hivi Rose ni mdudu wa, ni mdudu. Tena mdudu wa ajabu. Kuniingizia humu ndani kwangu mimi dudu wa ajabu. Midudu ya ajabu haitawezekana kabisa. Na kwa sababu naamini una akili, sema muda mwingine unakuwa kama unajaribu utakuwa umelishika hilo. Mtoto wa chifu namhitaji humu ndani. Rose mlemavu simtaki, sitaki midudu ya ajabu ndani ya nyumba yangu. Nimemaliza.
Oli wa kiongozi.
Karibu.
Ah.
Karibu sana.
Wako mkuu.
Marahaba, habari gani?
Ah, salama tu.
Karibu, karibu.
Ah, shukrani hapo nakaa bwana chifu.
Karibu.
Kiongozi.
Ndio.
Ah. Kwanza moja nashukuru nimekuta bwana chifu. Nilikuwa nina jambo kuhusiana na ile swala ambalo ulitukuta kule na tukakubaliana kuhusiana na swala zima la yeye kuweza kutusimamia kwenye sherehe yetu mimi na ule mwenzangu.
Sawa, nakumbuka.
Yule Bwana ana matatizo, anaumwa sana.
Nini tatizo?
Yaani amepata ulemavu.
Ulemavu wa nini?
Sio kuelekeza. Yaani akisimama hivi, yaani sio akisimama, ukimuinua hivi kusimama peke yake hawezi, anaanguka.
Amekatika miguu?
Hajakatika miguu, ila ni haina nguvu kusimama kabisa, hawezi, ni mpaka umbebe tu, umhamishe.
I see.
Sasa nikasema tu kwanza nije nikuone.
Ndio.
Ili niweze kukuuliza tu kama utaweza kunisaidia nikamua tu hivyo hivyo ili tuendelee na ratiba yetu vile vile chief. Sio itawezekana chief?
Kijana, kwanza nikupe hongera sana juu ya kuwa na msimamo na maamuzi yako.
Ndio.
Kwa sababu unaonekana kweli umempenda kidhati. Kwa sababu mtu kafikia hatua ya kuwa mlemavu, wewe bado dhamira yako ya kumuoa iko pale pale. Nakupa pongezi sana kwa hilo.
Asante.
Lakini pia nikupe pole kwa tatizo ambalo limewakuta. Lakini kubwa zaidi nikuambie kitu kimoja kwamba acha kwanza tumshughulikie matibabu. Tumshughulikie matibabu, akisharudi kuwa kwenye hali yake ya kawaida, ndio taratibu zingine tuzifanye. Umenielewa vizuri?
Hapo nimekuelewa chifu, sio ushauri mbaya. Nafikiri acha tuzingatie kama ulivyosema chifu. Na nitashukuru sana pia kwa msaada wako.
Tutakuwa pamoja.
Jamani, nimewaletea mapapai.
Ile mapapai umetoa wapi?
Kula kwanza hapa.
Au ndo la kule bustanini? Hivi kweli ulipata mapapai kule kule?
Ndio nilipata mapapai.
Kanawe. Ah. Wewe vipi?
Kula. Sina hata.
Asante.
Karibu.
Vipi hali?
Salama, sio utotoka.
Kwema tu.
Karibu.
Ah, shukrani. Vipi unaendeleaje mgonjwa?
Hivyo hivyo.
Anakula lakini vizuri.
Hivyo hivyo tu, toka asubuhi hajala hapa ndo tumempa vijiko viwili kidogo afadhali.
Ah, okay. Basi ningekusaidia sijui kidogo hivi. Sasa mama. Taratibu, taratibu. Sasa. Umepoa?
Poa.
Sasa inabidi tupige kijiko hiki. Kunywa mama. Taratibu mama eh. Ila huwa anakulaga kweli hivyo?
Leo toka asubuhi hajataka kitu chochote. Yaani hapo alipofika ndo kwanza nimempa kijiko chake.
Ah.
Kweli?
Wewe unamforce, unajua mgonjwa, weka hivi mama eh. Wewe unamforce kama hivi anakula. Ingine lazima umemaliza?
Hivi mpenzi wangu, kwa nini usinioe tu?
Ndio. Usiwe na haraka wala usiwe na wasiwasi. Mimi nikimuoa mtoto wa chifu na wewe nitakuoa baada ya mwezi huu. Sio nitakuwa na madaraka, lakini nikisema nikutunge kuwa wewe nitaharibu. Na hii nyumba hii ya kwako wewe, mtoto wa chifu utamjengea nyingine. Wala usiwe na wasiwasi kabisa, ondoa hofu na shaka katika moyo wako. Mimi tayari nimeshakukabidhi moyo wangu, wala usiwe na tatizo lolote.
Basi sawa.
Hapa kikubwa ni kumuomba Mungu na kuongeza bidii. Mtoto wa chifu utampata tu.
Sawa sawa,
Achana na mambo ya dada anakuambia kwamba twende kwa waganga. Yeye mwenyewe hapo kashamaliza waganga wote.
kweli hamna chochote.
Nimsaidie nini?
Ni kweli mdogo wangu unachosema. Mimi nina imani sawa, eh? Na ninamwamini Mungu kwamba hili jambo nitalifanikisha, na pia cha msingi ni kuongeza ile bidii sawa, eh? Ili yani nitimize kile kitu alichosema chifu sawa, ili tumpate yule mtoto wake, itakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo na ndio maana sasa hivi yani nina nguvu na ninajiamini na nina uhakika wa kumpata mtoto wa chifu.
Unajua nini mdogo wangu? Mapenzi bwana, we yaache tu. Ni heri tumkubalie tu kaka amuoe Epodia, maana tukimsubiri mtoto wa chifu tunaweza tukakosa kote kote. Ila mpenzi wangu,
Niambie.
unajua kadri siku zinavyozidi kwenda mimba inakuwa.
Ndio.
Unaonaje nikaenda kutoa taarifa nyumbani?
Labda nikwambie kitu kimoja. Hilo halina wasiwasi. Na wakikuuliza mhusika mkuu nitaje mimi Chitu la Mbele. Ah, dunia na wenyewe bana, na wenyewe ndo sisi.